Maajabu ya ndoa. Andika tu, somo linasema maajabu ya ndoa. Leo somo ni kuoa na kuolewa. Si hutaki kuoa na kuolewa, basi utoke nje. Haleluya. Somo la leo ni kuoa na kuolewa. Duniani tuna tatizo kubwa lipo leo la watu kukataa kuoa. Wamama hawataki kuolewa na wababa hawataki kuoa. Vijana hawataki kuoa na mabinti hawataki kuolewa. Na wamethibitisha, wameamini ya kwamba kuoa hakuna tena thamani, hakuna furaha, hakuna kitu kinachoongeza kwenye maisha ya mwanadamu. Kwa sababu wanadai badala ya furaha waliooa wana stress, badala ya furaha waliooa wana shida, wana matatizo, wanajinyonga, wanauawa, wanaishi maisha ya kuteseka. Na wengine wameenda mbali wakasema, nina haja gani ya kufuga ng'ombe ikiwa nyama naweza kula nyama kwa kuinunua buchani? Nina sababu gani ya kufuga ng'ombe? Kama aliyefuga ng'ombe anaweza akala nyama, na mimi ambaye sina ng'ombe naweza kula nyama. Kama aliye na ng'ombe anaweza kunywa maziwa, na mimi ambaye sina ng'ombe naweza kunywa maziwa. Tena nakunywa maziwa bila kuwachunga ng'ombe. Nakula nyama bila kuwachunga ng'ombe. Aliye na ng'ombe anapata mateso ya kulala macho, analinda ng'ombe wake, nashughulika na masuala ya ng'ombe yake. Mimi naamka naenda zangu kufungua duka, nashinda dukani, alafu napiga simu kwa bodaboda, nipelekee maini kilo 5. Alafu nakuta maini iko pale, wameichopoa vizuri, na kula na shiba. Sasa na sababu gani ya kufuga ng'ombe? Natumia msemo wa kiutu uzima kidogo ili mnielewe ninachomaanisha. Kwa hiyo hizi ni sababu anatumia kuthibitisha hoja zao za kuto kuoa. Kwa hiyo mhubiri yoyote kama anaandaa somo, lazima amejiridhisha pasina shaka kwamba ni somo hili ninaenda kulihubiri kwa sababu kuna tatizo, na mimi nimesimama kutatua tatizo. Sasa tuende kuamsha nia za vijana kuoa na kuolewa. Katika kipindi kile wewe achilia tu, tunaamsha nia katika mili yao, haleluya, kwenye mioyo yao za kuoa na kuolewa kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nikasema kuanzia mwaka ujao hapo tutakuwa tukifunga ndoa 1, 2, 3 mpaka 9 tutafika tu. Kuna wakati tutafungisha ndoa 12. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Yesu makofi. Na wakituzingua tunaweka ndoa za mkeka faster. Wakituzingua tunaachilia ndoa za mkeka, kwa sababu tunataka kutatua tatizo. Kuna sababu gani ya kuweka makondition magumu ambayo yanawasababisha watu wasioe na kuolewa? Kuna sababu gani? Tuziulize jamii zetu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kama mtu mmoja anaweza kaenda kwa Mungu akamwomba Mungu avunje kanuni moja kwa sababu yeye amefikwa na jambo fulani, na Mungu anaivunja kanuni kwa sababu ya maslahi mapana ya jamii, tunaweza tukamwambia Bwana, tunajua ndoa ina mchakato, lakini kwa hili tunupe ruhusa ya ndoa ya mkeka. Ya ndoa ya mkeka maana unakuja tu hujajiandaa kuoa na kuolewa, tunakuita hapa faster. Haleluya. Tumesha kuona mnasimama simama sana, njoo. Njoo hapa. Si ndio watu? Sasa umeshampa mtu mimba Tunaanza kukaa vikao tukutenge, tuanze sio kukuweka wapi. Wakati mwingine jamii, unajua utaratibu wa jamii na wenyewe, ili kuiridhisha tu jamii waone nini. Wewe huyu kamata umempa mimba, njoo. Njoo, inua mikono. Sala ya toba, kimaliza pete tulishainunua wenyewe. Haya, mvalishe. Bwana asifiwe sana. Na tunatoka tunamsindikiza huyo mke mpaka kwako. Sawa sawa na neno la Bwana ya kwamba kwa hiyo mwanaume atawaacha wazazi, sio mwanamke. Mwanaume atawaacha wazazi, maana yake ambatane na nani? Na mkewe. Haleluya. Wazazi wako tayari, hawana shida, ila shida ni mwanaume. Bwana asifiwe sana. Na katika maombi yale tutapiga sana vijana, kwa sababu ziamke. Wanawake wako tayari kuolewa muda wote, ila wababa nia bado zimeshuka. Bwana tusaidie sana. Katika ndoa pana mambo mengi tunaweza tukayafundisha hapa. Mtu anaweza kujikita kwenye tendo la ndoa, mtu anaweza kujikita kwenye swala la malezi ya familia, mtu anaweza kujikita kwenye swala sijui la nini. Pana upana mwingi mpaka hata kumpikia mme huko huko, hivyo malezi na nini na nini vyote. Lakini sisi tunataka tushughulike na kitu kimoja tu. Bwana asifiwe sana. Nitashughulika na mambo kadhaa, lakini leo nitajikita na jambo moja tu. Bwana asifiwe sana. Maajabu ya ndoa. Maajabu ya nini? Ya ndoa. Kwa lugha nyingine nikisema maajabu ni sana kusema faida za ndoa, si ndio? Umuhimu wa ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameumba mtu mmoja. Lakini alipoumba mtu mmoja, akafika kipindi huyo Mungu mwenyewe akajikosoa. Ameumba mmoja, alafu akafika kipindi akajikosoa yeye mwenyewe, akajisahihisha, akasema si vema mtu huyu akaishi peke yake. Nikueleze neno kwamba kwanza tunaona Mungu mwenyewe anaamua kubadilisha mawazo. Kama Mungu angelikusudia mtu aishi peke yake, hapakuwa na sababu ya kumuumbia Adamu mwanamke. Isipokuwa Mungu ambacho angekifanya, angeliumba tena mtu mwingine wa kiume. Kwa vyovyote vile, kama kiongozi wa dini, siwezi kukubaliana na hiyo hoja. Kwa hiyo mimi nawapeleka katika mlengo mmoja tu, kwamba Mungu alikusudia kila mwanamume awe na mke, kila mwanamke awe na mume, ili mradi tu yupo mke, yupo mwanamke aliye tayari kuolewa na wewe. Hoja ya Mungu akamtengeneza mwanamke, na huyo mwanamke akaitwa Hawa. Na Adamu tangu siku zile akaanza kuishi maisha ya familia, akaanza kuishi maisha ya ndoa. Unatoa wapi mafundisho hayo ya kung'ang'ana tu ya kwamba hakuna haja ya kuoa, hakuna haja ya kuolewa? Unayatoa wapi? Msingi wake ni wapi? Kwamba unamkosoa Mungu wako aliyeumba, aliyeweka jambo hili, wakati wewe ni mcha Mungu, wakati wewe ni mtakatifu.